Huyu ndiye kijana aliyepewa karama na kipaji kikubwa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Sheikh Salum Maridhia. Baada ya ziara ya kirefu ya bara la Arab na bara la Amerika, sasa amerudi nyumbani Zanzibar kwa kishindo. Kwa matatizo ya kuhusudiwa, hasadi, kijicho, umetupiwa majini, umerogwa na mambo mbalimbali, basi onana na gwiji, mwamba, nguli, Profesa Sheikh Salum Maridhia ili akusaidia kwa dua alizojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala tokea akiwa na miaka 6. Mpigie simu namba alama kujumlisha 255 6583 999 19 au alama kujumlisha 255 7568 76777. Sheikh Salum Maridhia ni zawadi kutoka kwa Allah.
Nilimuasi Manani kwa mengi kujitendea, nikamfata shetani maasi kujifanyia. Nilimuasi Manani kwa mengi kujitendea, nikamfata shetani maasi kujifanyia, nimekuwa mashakani. Matatizo mitihani,
Tubu ila Allah taubatan nasiha, tubu ila Allah taubatan nasiha, tubu ila Allah taubatan nasiha, tubu ila Allah nasiha.
Mambo
Poa.
mzima, lakini
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Haya, kunkuja fuata ni saizi.
nimekuja kukuuliza leo nikipika futari vipi, na wewe nikutilie share yako.
Ka tuseme katika maisha yako kushawahi kuniona hapo mimi nikaja futari kwako au ndo kunkuja nialika?
Hata kukualika naweza nikakualika au vibaya.
Si vibaya, lakini mwanamme ndiye anayepaswa kumfuata mwanamme mwenziwe na kumwalika futari, sio mwanamke atoke akamwalike mwanamme futari ambaye kwa hata si nduguye. Rada apewe izini mumewe, na hivyo akishapewa izini mumewe, yule aliyekwenda alikwa futari amfuate yule mumengwa, amwambie vipi kunialika futari? Akisema ehe, ndipo mtuenda, si weye.
Mimi na mume wangu tunaelewana vizuri kabisa. Tena kwenye nyumba yangu mimi ndo nina nguvu kulikoni hata huyo mwanaume mwenyewe.
Astaghfirullah, hayo mimi sitaki kuyajua kwa sababu ni mambo yenu ndani ya nyumba. Lakini mimi nakukumbusha katika dini yetu ya Kiislamu, mwanamme ndiye kiongozi katika nyumba. Sasa weye unapojitapa kwamba mie ndiye niliye juu zaidi ya mume wangu, hivyo ni kutaka kuyaonesha madhaifu ya mumeo, na si vizuri usiseme maneno hayo mbele ya watu.
Basi usijali, mimi nitapika futari, ikifika magharibi nitakuletea.
Kwa misingi gani unilete futari? Utoke na chakula huko magharibi ukilete hadi hapa, si vile vile kunihonga?
Mimi sikuhongi jamani, nakupa tu.
Ah, Mie kupewa kitu na mwanamke ambaye kwa ni mke wa mtu sebu, kwa sababu mie hisia zako nishaziona kwangu si nzuri hata kidogo. Na isitoshe huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani na wewe ni mke wa mtu. Sasa hayo mambo ambayo kwa wayafanya ni kutaka niharibia funga yangu, na mimi sitaki hivyo.
Jamani, sasa kwani mimi sifungi?
Ndiyo wafunga, lakini kila mtu na vile anavyouheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani na uelewa wake katika dini. Sasa mie uelewa wangu naona hayo unaoyafanya ni makosa, ndio maana nakuzuia hayo yote unaoyafanya na kupinga. Na tena kuanzia leo nakwambia kabisa, sitaki kitu chochote kutoka kwako, wala usilete futari hapa. Nikiwa na shida za kibinadamu nitakufuata we au nitamfuata mumeo. We nenda.
Kama umeamua hivyo kunikatalia kila ninachokuambia, sawa.
Sawa, we kawahi. Mke wa mtu.
Nilimuasi Manani kwa mengi kujitendea.
Hodi. Wenyewe humo.
Karibu.
Salamu alaykum da.
Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali?
Alhamdulillah.
Kwema?
Kwema.
Haya, habari za utokako?
Namshukuru Mungu. Haya maana nakuja kwa sababu ya ile jambo letu nililofanya na Sheikh Makunde siku ile. Nakuja kuletea manayo hii. Ni kidogo lakini upokee utuombee na dua.
Baba, kawaida ya kwetu mgeni hukaribishwa ndani, kwa hiyo karibu upite kwanza.
Ni kweli, lakini kutokana na jambo nilolijia sasa hivi na pirika zangu leo siwezi ingia, mata kuja ingia siku nyingine.
Haya, inshallah Allah awafanyie wepesi, awape kila laheri, awaepushie yote ya shari. Mwenyezi Mungu awajalie, awape mafanikio mema. Mwenyezi Mungu awajalie pia mtufae leo na kesho. Allah pia awajalie moyo wake wengi.
Pake wengi tena da. Kesi hizo.
Sheria kushaanza na mmoja, maliza wa pili. Baba, yote ni yangu hii.
Yote yako hiyo ma ndo riski hiyo. Wajua ni kidogo mara hii, lakini kila baada ya siku tatu kuna magavi mengine yafanyika.
Aka.
Kwa hiyo baada ya siku tatu inshallah tutakuletea vingine.
Kweli baba? Asante sana baba, Mungu awabariki sana. Mwenyezi Mungu awajalie mafanikio.
Haya inshallah basi mama, mimi naenda, tutakuja onana siku nyingine.
Haya, karibu sana.
Baada ya siku tatu inshallah tutakuja tena.
Haya, asante.
Haya inshallah.
Hebu subiri kwanza. Leo ni mara ya pili kila nikitoka humu ndani nakutana na wewe nje umesimama unaniangalia. Unakuwa na maana gani?
Dadangu mie sina maana yote, mimi napita njia tu hapa. Bahati mbaya tuonana uso kwa uso.
Sasa mbona hupiti njia siku ambazo mimi sitoki humu ndani?
Bahati mbaya napita njia hii, bahati mbaya tu twakutana uso kwa uso, sina hata maana yoyote mimi.
Nataka uniambie ukweli. Unapita bahati mbaya au kuna mtu amekutuma unifuatilie?
Mimi sijatumwa na mtu yoyote. Mtu gani?
Mume wangu.
Kwani una mume?
Nina mume na nina hofu kwamba mume wangu amekutuma wewe uje unifuatilie.
Ni mume sijui. Kama najua mume sina haja hata nikuulize wewe.
Sasa mimi nina mume na naomba hichi ulichokiona hapa nisije nikakisikia kwa mtu yoyote. Umenielewa?
Dadangu, hofu za nini? Kama ulifanyalo sahihi, ondosha hofu. Kama ulifanyalo mbaya, liache mara moja.
Nisikilize bwana wewe. Mimi sijakwambia unisomeshe. Na kama ingelikuwa nataka elimu ningelikufuata, lakini sina taarifa kwamba wewe ni shehe wala sina taarifa kwamba wewe ni mtu unayewasomesha watu. Siku nyingine ikitokea tumekutana tena kama hivi, naomba ufumbe hayo macho yako, usione kitu chochote. Iendelee hivyo hivyo kwa bahati mbaya.
Kemau. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Halafu hizi salamu hasa zishakuwa nyingi, maana yake zinkuwa za kera tena. We kila unaponiona kakemu salamu alaikum, kila unaponiona uje unikere, kila unaponiona uje ukinizalilisha. Wajiona wajua sana kuliko watu wote. Haya, hebu niambia leo kunkuja na lipi jipya? Mie silolijua au ndilo kwa sijalisikia hapo.
Kakemau, usitafsiri jambo ambalo mbele hulijui maana yake. Mie leo hapa ujio wangu ni waheri.
Kanichekesha. Hiyo wewe uje na jambo la heri. Haya ni heri gani hiyo? Na mjana memba jua. Hiyo heri uliokuja nayo wewe ni ipi? Na mie niijue. Hatina kuja na ujio wa heri. Tizame.
Kakemau, pale msikitini tunka tumpanga kuanzia leo Ramadhani ya mwanzo, kila itakapofika baada ya swala la asiri tutakuwa na darsa pale, twasoma Qur'ani, twatafsiri kina, tukifahamishana na mambo mengine tusoyajua, mpaka itakapofika swala ya magharibi twaswali. Tukishaswali twenda zetu kufutari. Unaona? Na ninavyoona hasa jambo zuri ni bora umwambie na mwenzio, na kile kizuri unachopenda kuifanyia nafsi yako, dini yetu ya Kiislamu yasema vizuri umfanyie na mwenzako. Kwa hiyo nikaona ni jambo la kheri kukufikishia huu ujumbe ili na wewe upate ufaidike.
Kwani hivi mtu akitaka soma Qur'ani mpaka wakusanyike kama makundi yangu go? Au nia yenu nyie watu wakusanyike, wakishakusanyika usikie huyu ajua sura fulani, huyu ajua sura fulani, huyu ajua sura fulani, mwenzangu na mie ajue alhamdu mpaka lam yakuni, mupate msengenye. Kama ni kusoma Qur'ani, mimi naweza nikisoma nikiwa nyumbani kwangu peke yangu, naweza isoma Qur'ani mimi nikiwa bondeni, naweza isoma Qur'ani nikiwa shamba, lakini pia naweza nikaisoma Qur'ani sehemu yoyote, pakiwa safi au pakiwa tohara. Kwani mpaka nisome na nye?
Ni kweli Qur'ani waweza ukaisoma ukiwa peke yako au pahali popote pale ambapo patohara, lakini pana utofauti kidogo. Munapokaa mkasoma Qur'ani kwa makundi, zile kheri na fadhila zaongezeka malipo yake. Na pindi ambapo utaisoma Qur'ani utakosea, wenzako anaweza akakurekebisha.
Nyama sabu hapo kuja pale pale nilipokuwa nikipasema. Nyesi uambia mwatafuta mtu akosee munseme, munsengenye. Hati ukikosea mwizi waweza akakurekebisha. Nyie hamuna masomeshaji wala hamuna masomaji. Tena hii tabia kunifuatilia ukome. Nakwambia tena siku ya pili tena ni kera hasa, si mimi peke yangu, nchi nzima huo kera we. Kuna mtu wa kusema yule akishaona watu wantulia ati msome Qurani, akishaona watu wantulia nyie msicheze bao, akishaona watu wantulia ka hii dini kushushwa pekeo, watu wote wengine si Waislamu, sivyo hivyo?
Kakemau, mimi napenda kukufundisha kila ambalo ni la kheri. La kama wewe ona mimi nakukosea, basi asante, menda zangu.
Ati kakema ukakema hame nkakeo tokea lini vyereje naje mpaki na wanja watu kera nawe nankohe ngempata yule leo na siku wengine na nsipokuja kwenye sharuni wewe henda hakubwaga mavani wewe.
Nimekuwa mashakani,
Ka hantu mume wewe vipi? Naona nijia na kifurushi tuna mimi nakaa hapa nasubiri zo futari nyingine unilete.
Wewe tungewe, mbona una mambo ya ajabu? Eh? Nishakwambia futari nyingine kwa leo haiwezekani, haipo. We kunshikilia mafutari ungeleta hivi na hivi. Ah ah.
Ni wajibu wako ni kumenya muhogo ambao umpatika. Mimi kuja na vidagaa hivi, umenye tupike, ikifika jioni tufutari, lakini kazi yangu kulazimisha vitu visivyowezekana.
Hakuna kitu kisichowezekana. Nia tu. Ukishatia nia kila kitu chawezekana. Ela wewe leo kushatia nia unilishe mahogo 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 na mie. Na mie nishasema leo mahogo siataki. Si ebu.
Basi wewe zaliwa Zanzibar ati. Maana ninavyojua mimi asili ya kwetu ikifika Ramadhani futari ku muhogo. Lakini wewe unakataa kumvyaliwa wapi we?
Hiyo basi ni asili ya kwenu. Si asili ya Wazanzibari wote. Na hiyo kwenu mwafanya hivyo kwa sababu umasikini. Lakini sie tuliozaliwa kwenye mifupa ya watu na vyao. Basi ikifika Ramadhani kwetu huwa neema ya vyakula. Maana wala machakula wala machakula hata mengine huyajui yanatokea wapi.
Sawa. Kama tukubaliana hivyo, mie nradhi Ramadhani hii kesho nikupe nauli uende kwenu ukale hivyo vizuri.
Ende kwao nani? Mie nde nyumbani. Ama si ushigu hapa na pale, twataka banana hapa hapa. Hapa hapa tutaka banana, sebu ondoka.
Basi umuongo, maana hakuna mtu anayekataa vizuri. Yaonesha wazi kwamba huko kwenu mwanuka njaa. Usingekataa kwenda kwenu we. Sasa mimi nasema huu mhogo ndio futari ya leo.
Sasa na mimi msimamo wangu pale pale. Muhogo huo si upiki. Labda ungie jikoni upike mwenyewe, ela kwa mie hasa sitaki uteleka.
Hayo ni adabu gani we? Ndivyo ulivyofundishwa hivyo kwamba mimi nishakwenda hangaika huko, nishakuja na mko, nishakuja na kitu kula kitu, alafu nje jikoni nikapike. Ndivyo ulivyofundishwa huo? Ha? Siwezi nikafanya ujinga huo. Ninachokwambia mie, mhogo huu. Mimi naondoka, lakini nije magharibi hapa nataka futari, nisikute chakula hapa. Ndio utakapokuja julikana mume nani na mke nani.
Na mie huo si upiki.
Huu atakaupika. Maana jige pamba, si yetu lekulia wa watu wenye vyao, tulikuwa twala vyakula tele kwa tele. Wewe kunkulia wapi kwani wasema sikujui ninasahau. Kwanza kunkuja nene pe hapa kwangu, ulikuja hapa duka la mifupa. Siku ndio kwa chakula cha usiku uliletewa ugali wa muhogo hapa na mboga ya muhogo. Leo atakasema mukiliani, eh? Wasema sikukumbuki. Mimi nawa nasema hivyo, futari je nikute hapa. Tena huu ni futari na daku mumo. Ushanitia uchungu.
Ka huyu hakuwa ni mie kule ndo nilikolelewa. Mie kule ni kwenda olewa tuvo. Kule ni kwenda olewa tu tunapo kuolewa sikita kasani olewe kule. Wanilazimisha tu kwa ukaidi wao. Sababu pika jambo si upiki.
Salu. Kwa hiyo ndo. Salu.
Naam.
Nilichokiweka juu ndani ya ndoo usijemwambia babako. Ukija ukimwambia mwaja lala njaa. Mwajua tena baba yenu hana machumi. Natoka.
Haya sawa.
Haya. Oje ufunde mhogo na mapema.
Hodi.
Karibu.
Salamu aleikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali?
Salama.
Habari za kwako?
Ni nzuri.
Hawajambo eh?
Hawajambo. Haya. Ramadhani imfika huku kwako?
Mwenzangu. Hako mboyaka nje ya nchi? Na wapa hapa puana ndomo.
Ah. Haya, kama imfika ndivyo tuombavyo. Tuifunge salama usalimini, tumalize salama usalimini.
Ile ndilo la kuomba.
Ela shoga yangu nakuja kutia titivu kidogo.
Ngoja nitie titivo.
Nakuja kupa utumwa.
Ah, haya, hakuna tatizo. Isemanga kunkuja goe, maana nakwambia nakujua vizuri sana we.
Ah, sijaja kwa goe. Nakuja kuletea hivi vifutari vyangu. Unipikie.
Aka, mwenzangu. Haya, kunileta vifutari nikupikie kwamba wewe wajisikia vibaya waumwa au kumpata kijisafari kidogo.
Najisikia vizuri. Wala sijapata kisafari. Ela huko nyumbani kuna mtu nataka nimtie adabu, maana nifanye utovu wa adabu.
Mume huyo?
Awe nani mwingine aweze nifanye utovu wa adabu kama si yeye? Maana haiwezekani Ramadhani yote hii leo ya kwanza ya fasi hana ta ile hamu tunu. Kaniletea mihogo haina taki ya kudasia. Anaambia ndio futari na hana chengine.
Pengine hana pesa.
Pesa gani? Pesa anazo, hataki. Maana yajifanya hapa kijijini kanzaliwa, hapa jua kindakindaki. Mimi kankuja ni watu kule kanileta.
Lakini na mimi nataka muoneshe kama hapa kijijini nishapata uwenyeji. Taka nitie adabu.
Haya, hakuna tatizo. Futari taipika usijali. Sasa mwenzangu ishavipika vipi futari? Nkuletee ama vipi?
Usijenyanyua gulo kuvileta. Viache kuku utakuja vifuata mwenyewe. Wewe ukishanifanyia hisani ya kupika, basi niekea atakuja vichukua.
Haya, usijali. Na vingine takuongeza. Maana leo tukijaliwa hapa mfanya tunu hapa nitakapika vitobwesha.
Aka, utaniongeza?
Nataka kuongeza.
Sasa hapo kwenye kuniongeza hapo, hapo ndio roho yangu kuna hiyo shanyeupe.
Ah?
Hapo hapo burudani kwenye vitobwesha. Ela vitie sukari nyingi nje mpate nchechemue.
Haya, usijali. Wewe karibu.
Haya.
Haya. Mavazi si haba nkavu. Haya. Ah ah. Ndio jamaa tu akana siku. Tuachoka.
Ni kwa